Yetu imeumbiwa kupata nyimbo za burudani. Utabarikiwa, wewe ni kichwa hivyo, yani wewe ni mtu mkubwa hivyo. Lakini kukumbushana pia ni jambo la muhimu sana katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja utaondoka wewe kama wewe. Mwangalie jirani yako, pia utaondoka wewe kama wewe.
Utaondoka wewe kama wewe.
Mwambie ni kweli unasali kwa Nabii Nyundo, lakini utaondoka wewe kama wewe. Utaenda kutolea hesabu wewe kama uliokoka. Ndio. Ulipookoka ulikuwa mtakatifu. Utaulizwa maswali kadha wa kadha. Utaulizwa maswali. Ndio nimekuimbia wewe maua. Yaani wewe ni maua. Kuna watu tunajisahau tukiwa duniani, tunahisi tunaishi milele. Unapata mahitaji yote, una fedha, una maisha, unahisi kwamba hautakufa, utakufa. Kuna siku utaondoka, na siku utapoondoka utaenda kutolea maelezo gani mbinguni? Nyundo atajitetea kwa wakati wake. Nyundo atajitetea kwa wakati, na wewe utajitetea kwa wakati. Biblia inasema kila goti litafanyaje? Hata Nyundo atapiga magoti kwa Bwana.
Litapigwa.
Hata wewe utapiga goti kwa Mungu. Utatolea hesabu maisha uliyoishi duniani. Sasa usisahau, pamoja na kutabiriwa, pamoja na kuishi kwa nabii Nyundo, na kusali kwa nabii, na kuimba praise na kuimba na kutukuza, lakini unajua kuna siku moja utatolea hesabu wewe kama wewe. Hii madhabahu sio kwamba mimi nasimama nikutetea. Biblia inasema kila kinywa kitakiri, sio kila kinywa. Haleluya. Ujumbe mkubwa duniani, wewe ni mweupe, mwingine ni mweusi, mwingine ni handsome.
Tunapita.
Tusijisahau, tusijisahau kwenye hii dunia. Mungu amekuumba hivyo kwa sababu ya sura na utukufu wake. Kila alichokiweka Mungu kwenye maisha yangu mimi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Hivi alivyokuumba Mungu amekuacha kwa utukufu wake. Lakini usimkufuru Mungu kwa sababu siku moja utatolea nini? Najua hiyo ni ngumu, huwezi kusema amina, lakini huo ndio ukweli. Sema amen. Amen. Sema amina. Mke wangu ni mweupe, mimi ni mweusi. Siku kuna watu wananikubali nikiwepo hivi. Lakini nataka nijitunze kwa sababu kuna siku moja nitatolea hesabu.
Amen.
Haitasemekana kwamba wewe ni nabii ingia tu mbinguni. Nitapimwa. Nitapimwa. Wewe ni nabii, ulikuwa nabii wa kweli? Ulikuwa ni nabii wa utapeli au ulikuwa ni nabii wa mpigo? Biblia inasema hapo sasa ndiyo anasema hukumu itatolewa baada ya kupimwa kile ambacho nilikifanya duniani. Hebu jiulize dunia, jiulize ndugu yangu, sasa hivi Yesu anakuja kukuchukua. Sasa hivi ameshuka, unaondoka, unaondoka, unabaki. Unabaki. Simama. Yaani wewe mwenyewe huna uhakika kwamba unaenda mbinguni. Wewe. Huna uhakika. Mungu akusaidie. Pamoja na kutabiriwa, pamoja na kuombewa na kumwona Bwana miujiza. Juzi alikuja hapa kiziwi akasikia. Pamoja na miujiza tunayoiona hapa, lakini tunatakiwa tujue kwamba tunza sana utakatifu na maisha yako ili siku moja ukaingie mbinguni. Kuna mtu mmoja nilikutana naye njiani akasema maneno mazito sana. Akasema, wewe dada, yaani mimi nilijihisi mimi ndio malaya sana, lakini kwa wewe umenizidi mbali sana. Yaani mimi nilijihisi ni malaya, lakini wewe, alikuwa anamwambia rafiki yake, mimi nilijihisi ni malaya, lakini wewe umepitiliza. Yaani wewe una vyeo vya umalaya. Sasa yaani wewe utakuwa kuni kule kuzimu. Nikawasikiliza, nikaondoka nasikitika, nika Mungu wasaidie hawa watu. Anamwambia mwenzi, wewe utakuwa kuni kule kuzimu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mwambie angalia sana maisha yako, kuna kesho utaondoka wewe kama wewe. Mwambie jirani yako, mwambie kesho utaondoka wewe kama wewe. Hivi hata kama mume na mke walipendana sana, siku ya kufa wanakufaga wote.
Hapana.
Wanakufaga wote? Wanakufaga wote? Wanakufaga wote? Eti mnaondokaga wote? Haleluya. Mke wangu kumbe tutaondoka wote. Lakini kule mbinguni mimi nitaomba Mungu atupe chumba chetu cha mimi na wewe. Piga makofi na vigelegele.
Haipo mbinguni hiyo.
Kata hiyo imeisha.